VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, inakuwaje ndugu mpenzi mfuatiliaji wa TV yako pendwa VibrationTV? Leo ni moja kati ya siku ambazo nilipata taarifa kwamba Giant bodyguard wa Follow Bugatti amechukua jiko bana, na ikaona sio mbaya nije na Giant moja kwa moja tuje tumuone shemeji yetu bana. Kaka, inakuwaje?
Fresh Nyama.
Kama kawa. Sina maswali mengi, tuende tukamuone shemeji kwanza, mambo mengine baadaye.
Oh, umeshasha taa? Washa basi taa. Uoni?
Tuingie.
Twende. Basi poa bana, ina noma. Hai. Hebu yangu. Yangu. Amka. Amka, kuna wageni hapa.
Na Giant pamoja na mke wake. Naona sio mbaya kama leo nitakwenda kujua nini kinaendelea upande wao na nini tutakipata siku za hivi karibuni kutoka kwao. Bado ni Mai yao yuko ndani. Na hapa nimekuja kumuibukia ndani tujue nini kiko ambacho kinaendelea upande wake. Giant, inakuwaje kaka?
Makaa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Ya, unajisikiaje baada ya kuwa umefanya jambo kubwa ambalo ni kama historia kwenye maisha yako?
Kwanza nimevuka hatua fulani afu nimetoka kwenye group fulani afu nimeingia kwenye group lingine, so na furaha kubwa sana. Kwa sababu gani? Nimetoka kwenye ubachelor tayari.
Umeingia kwenye
group la vijana wanaojitambua sasa hivi. Kwa hiyo nimeingia sasa hivi kwenye group ambalo la majukumu mengi sana.
Kwa hiyo ina maana kipindi ambacho ulikuwa hujaoa ulikuwa hujajitambua bado.
Hamna, unajua ukiwa bado upo single unakuwa bado na mambo mengi sana ya kujiachia. Lakini sasa hivi kama nilikuwa nalala saa 6 usiku, sasa hivi nakuwa nalala saa 2.
Saa 2.
Mapema sana.
Kivipi ulale saa 2 mzee, na sio kawaida yako?
Tayari na chombo ndani.
Chombo ndani.
Chombo kipo ndani babu.
I say, ngoja nimrudie. Shemeji, vipi hali?
Oh.
Uko poa? Unaona umependeza mwenyewe. Kwa kumuita nani vile?
Eh?
Kwa kumuita nani vile jina lako unamaanisha?
Yangu ni Mary.
Mary. I say Mary kweli kweli, sijui tumuite Merry Christmas ila siko huko. Hivi unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kilifanya hadi leo mkaoana? Tunatambua kwamba kabla ya kuoana lazima tuwe kwenye mahusiano.
Kwa sababu tulipendana kama tulipendana.
Kwa sababu mlipendana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa kijana Giant? Mmoja kati ya vijana ambao wana body nzuri, mwili mzuri, muonekano mzuri ya
Yaani mwili wake jinsi alivyo tu.
Vitu ambavyo vilikuvutia.
Yeah.
Ya, hivi shemeji ni mkaaji wa wapi labda?
Wa hii.
Ni ndio nyumbani.
Yeah.
Ya, na ulikuwa unajihusisha na kazi gani labda? Yaani zile mishemishe nini si unaelewa?
Uimbaji tu.
Ngoja nimwambie Giant, inakuwaje kaka?
Nyama.
Si, naona kama ni star umeamua kuingia mule mule kwa sababu mke wako ni mmoja kati ya mastar au umeingia
Mazingira ndo kama haya mazingira, kwa natakiwa nifanye vitu fulani hivi ambavyo vitaendana na mimi.
Tena.
Yeah.
Ya, ngoja nirudi niulize swali moja la kizushi. Hivi mke wako ni mwanamke wa namna gani labda, kwa sababu muonekano wake nini alivyo nini ni kama anaitaita fulani hivi.
Kwanza ni mwanamke ambaye kwanza anapenda kuongea sana. Ni muongeaji mke wangu sana. Alafu ni mpole muda mwingine, lakini sana sana yani wasili yake anapenda kuongea sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye mara nyingi yeye ni mtu wa kuchangamkia watu, yani muda wote wengine wakija ambao anaishi nao, yani muda wote hali inakuwa ni ile ile moja. Kwa hiyo mke wangu ni mtu ambaye anapenda kuchangamkia watu sana.
Tunatamani kujua hivi mlikaa kwenye mahusiano ndani ya muda gani wewe na mke wako?
Almost miaka 3 nadhani.
Miaka 3.
Yeah.
Mahusiano. Ndani ya miaka 3 ni kitu gani ambacho mmekifanya cha maendeleo kwenye mahusiano yenu?
Nadhani mimi kuwa naye kwenye mahusiano ilinisaidia sana umaarufu wangu kuongezeka tofauti na kuwa na follow. Unajua hata kiuno cha mwanamke huwa kinachangia sana umaarufu wa mtu kupanda kwa mtu na kushuka kwa mtu. Kwa kiuno chake kwa upande wangu mimi kilizidi kunipa umaarufu wake.
Kwa hiyo ina maana mke wako ni mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa na bahati sana.
Ya mafanikio yangu.
Ni kitu gani kimoja ambacho mke wako alikuwa kikifanya ambacho labda kilisababisha umaarufu wako ukazidi kuongezeka?
Kuna tukio ilikuwa kwenye sherehe ya mke wa follow. Sasa ilifika hatua wakahitaji kwamba mke, yani demu au mpenzi wa bodyguard wa follow apite mbele aweke zawadi. Na mshukuru Mungu akusikia aibu ya kusita kwenda kwa akafika pale akaniwakilisha, media zilikuwepo, lakini nadhani vibration hamkuwepo. Kwa alivyoniwakilisha pale ni kitu ambacho kinipeka sana viral. Kwa hiyo kupitia hiyo tukio mimi nilienda sana viral hadi sasa hivi nikipita kila kona bodyguard wa follow, bodyguard wa follow. Kwa namshukuru sana hivyo.
Namshukuru kwa hilo.
Yeah.
Hivi kwa upande mwingine, upande wa namaanisha samama mwenye nyumba, namaanisha upande wa ndani. Mke wako ni mtu wa namna gani upande wa ndani? Namaanisha majukumu nini yale majukumu ya kama mama ndani ya.
Hiyo siri yangu babu hiyo.
Hiyo ni siri yako.
Babu nataka kuna chai hapo babu. Hiyo kitu nenda mbali, nenda Uganda, nenda Kenya. Kwa hiyo nikitoa siri zangu hapa, shangazi yangu kwa kesho kafa. Kwa hiyo vitu vingine ni vya private.
Vitu vingine vya private.
Private.
Ya tutegemee shemeji atatoka lini labda?
Nadhani kesho ambayo ni tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi leo? Sijui 24.
Leo ni tarehe 24 leo.
24. Kwa hiyo tarehe 25 naweza kugawa kadi, kwa hiyo tegemea kufika tarehe 25 watu watajua taarifa kamili ya mke wangu kutoka. Maana nataka akae wiki 3 ndani.
Na Na hivi ana wiki ngapi uko ndani?
Zikipungua sana wiki 2. Sasa hivi ana siku kama 4 tu.
Kwa na kama wiki 3 mbele hapo au wiki 2 mbele.
Inaonekana tukio litakuwa ni tukio amazing sana la mke wako kutoka nje.
I think itakuwa ni kubwa sana kwa sababu nimeandaa vitu ambavyo sidhani kama hapa kambini ishatokeaga, na kama ishatokeaga mimi naweza nikawa wa kwanza wa pili. Kwa hiyo nategemea sana tukio langu mimi na mke wangu kutoka nje itakuwa kubwa sana, kwa sababu nyuma yangu kuna bosi wangu anasema namfahamu Follow BUGATTI, na sio yeye tu, kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wamesupport na baadhi ya mabosi. Kwa namshukuru Mungu sana kwa support ambayo hadi sasa hivi anazidi kupea kwa mke wangu ata enjoy na atafurahia kuja kwenye ulimwengu wa Bana Ponga. Na sasa hivi ni Bana Ponga. Kwa ukitaja timu ya Follow BUGATTI na mke wangu sasa hivi yupo.
Yuko tayari.
Yeah.
Unawaambia nini mashakunaku ma ex ambao waga waishiwi maneno?
Nawapenda sana. Mungu awasaidie wapate wame wazuri kama mimi au na zaidi yangu.
Sasa unaangalia upande wa pili kipindi ulivyosema tu ma ex unawapenda sana.
Ana wivu, ana wivu, ana wivu.
Uliposema tu ma ex unawapenda sana. Unaona shemeji alivyosema?
Yeah, unajua
Shemeji, hivi hili neno wewe umelichukuliaje kusema kwamba anawapenda sana ma ex zake? Wewe umelichukuliaje?
Nimechukulia vibaya sana.
Umechukulia vibaya sana.
Yeah.
Yaani kama vile anakukosea heshima.
Yeah, of course.
Ni kama anakushusha brand.
Yes, sir.
Unasikia kaka? Kwa hiyo chunga
unajua wanawake waga wana wivu sana, lakini kuachana na mtu sio kwamba eti ndio bifu ianze, hapana. Unaweza kuachana na mtu, huwezi kujua ambaye atakusaidia. Huyu anaweza kuwa mke wangu lakini asinisaidie kwenye maisha. Lakini mtu ambaye nimemwacha akanisaidia mbeleni. Kwa hiyo huyu ni mke wangu nampenda, sijakataa, lakini huwezi ukajua mtu ambaye atakusaidia ndugu yangu. Hamna mtu ambaye anajua kesho yake. Leo tuko hapa ukashangaa kesho Giant hayupo. Kwa hiyo ndo kama nakwambia hivi, huwezi ukazaa mtu ambaye hujajua kesho yako ikoje na kesho yake ikoje. Nasema hivi nawapenda sana na ya Mungu ni mengi sana. Mimi ni Muislamu.
Ngoja na mimi nimuulize shemeji kama naye anapenda ma ex tujue. Shemeji, na wewe ma ex zako unawaambia nini?
Mimi wala siwapendi.
Au wapendi?
Nawatakia maisha mema tu.
Unatakia maisha mema.
Ndio kuwapenda kwa sababu gani?
Of course.
Mtu ambaye umpende yaani mtu ambaye umpende huwezi kumwombea eti maisha mema, hapana. Natakiwa umwombee maisha mabaya. Huko ndio kumpenda wako mimi namaanisha. Naomba waishi vizuri, wapate wapenzi wazuri na wame wazuri kama mimi, na wenyewe waende kwa maisha yao kama mimi au zaidi ya maisha yangu.
Ila kumbuka kuna kauli kwamba ex anarudiwa.
Poa, tapigwa kofi babu. Mkali huyu muda mwingine amesema kwamba amechangamka sana kwanza kanigonga kofi.
Aise, nirudi upande wa kapu yenu. Hivi kapu yenu itakuwa ni kapu ya namna gani? Au tuilinganishe na kapu ya nani na nani kwa hapo kwetu Checheni?
Kwa hapa kambini sijani, sasa kama itatokea kwa sababu gani? Kapu nyingi za hapa kambini za wasanii, mabisho, lakini kapu ya kwanza, yani kapu ya utofauti, kapu ya bodyguard wa Follow BUGATTI. Na hapa kambini tukisema ma bodyguard ni mimi mwenyewe. Kama kuna wengine siku hizi wanaiga poa, lakini ukisema tu nifananishe hapana. Fekomada ni kama kina Nyago kina Follow. Ukisema kwenye mabisho kuna makundi mengi mengi, lakini ukija kwangu sina mpinzani hapa kambini.
Mpinzani.
Ni bodyguard wa Follow kambi nzima. Kwa hiyo kapu yangu itakuwa ni ya kibinafsi. Ndio maana nakwambiaje, sherehe yangu mimi au tukio langu kama sio la kwanza hapa kambini, itakuwa la pili.
Kivipi yani?
Tuwape macho mashabiki, tuwape macho watazamaji, tuone ambacho kitatokea tarehe 25.
Ya, tutegemee kuona kitu gani cha utofauti ambacho kitakuwa hiyo tarehe ya mke wako kutoka nje?
Kwanza ni sherehe ambayo itachukua mastaa wengi sana. Makomedian watakuwepo, wasanii wa Afrobeat watakuwepo, mabodyguard watakuwepo, makundi mbalimbali ya mabisho kambini yatakuwepo. Kwa mimi sibagui mtu. Nadhani hata mtu ambaye mnategemea hatakuwepo upande wa pili, Mr Pimbi, nadhani anaweza akakuwepo.
Mr.
Mr.
Pimbi.
Pimbi anaweza akakuwepo kwa sababu gani? Ndio maana nakwambia ndio tukio langu litakuwa la kwanza kuwa na vitu tofauti na wengine. Kama sio ya kwanza kambini, itakuwa ya pili kwa sababu gani? I think Mr Pimbi atakuwepo.
Kaka, unajua hicho unachokiongea watu wanakutazama na wanasikia unachokiongea.
Inaenda na kabisa hadi mabosi wangu wananisikiliza. Follow ataisikia na baadhi na ambao kujua Follow ataisikia. Kwamba hivi tukio langu huenda likawa la kwanza wala pili kwa sababu gani? Italeta watu wengi tofauti. Kadi zipo 600. Kawaida kambini kadi zikiwa nyingi ambazo mnaziita aliko, waga ni 100, 200. Zangu zitakuwepo 600. Maana yake nitachukua watu ambao watakuwepo ndani ya kambi na nje ya kambi. Poa. Itakuwa ni hatari. Bodyguard wa Follow anaenda kuweka historia ya kwanza kambini. Yeah.
Historia ya kwanza kabisa.
Yeah.
Ngoja nirudie shemeji, niulize swali moja la kichokozi. Tunajua mimi ni mchokozi bana. Kwa hiyo masuala ya kichokozi lazima yawepo kwa sababu ma ex nadhani wanaona hichi ambacho kinaendelea upande huu hapo, upande wa Follow wa Bodyguard wa Follow BUGATTI ambaye ni Giant pamoja na mke wake bana, wamefanana, wamependezana. Hivi shemeji, unampenda mume wako kwa asilimia ngapi? Narudi huko kwenye mahaba huko. Kwa asilimia ngapi shemeji?
Asilimia zote.
Asilimia zote.
Yeah.
Kwa hiyo unamwamini mume wako hawezi kukuchiti?
Yeah, hawezi akanicheat.
Kwa nini asikuchiti na kati ni mwanaume?
Hawezi akanicheat. Namtosha.
Basi tujue nini ambacho labda ambacho utakuwa nacho ambacho labda hawezi kujipata nje.
Unajua ile kauli ya Follow, ele ponga yaba shinyaka bakioba kashaniwekea mtoto ponga ya hatari kwa hapa sichomoki kabisa.
Mm. Naona amekuwekea mboga uchomoki au yaani ung'oki jino moja.
Yaani itakuwa ni asubuhi jioni, niko na Follow ni wakati wa location, ni Follow ana show, bila hivyo ni ndani.
Kwa hiyo itakuwa ni kama dozi ya malaria asubuhi, mchana, jioni.
Yaani kaka mwenyewe mtajionea tu.
Utajionea mengi.
Follow akiwa na show, akiingia location ndo anaonekana. Bila hivyo nipo ndani masaa 24 kabisa.
Ndani masaa 24. Sema haba ndindindi kama haya itakuwa ni mara ya kwanza mimi kukutana naye. Basi niseme tu maliza neno moja kuambia watazamaji wanaotazama nini, ya, neno moja.
Nende kwa upande wa VibrationsTV, zidi kusubscribe, like na comment, sababu ni channel ambayo naipenda sana na ni familia kabisa. Kwa naomba tusapotiane sana, hata kwa upande wa mashabiki wa Bodyguard wa Follow. Jamani, nimechukua mwanamke na ndo wakati wa kusapotiana. Kama kuna mtu ambaye anahitaji namba yangu ya M-Pesa, jamani, mtazipata, msijali. Kwa upande wa Bana Ponga Family tunafungua mwaka na Ibra, msanii aliyetoka kwa Harmonize. Oya we, nadhani mnamfahamu Ibra anafungua na nili Follow Bugatti anafungua mwaka na Ibra kutoka Konde Gang, sasa hivi yupo Oya Gang. Jamani, tunapenda sana, zidi kutufuatilia, tunawapenda sana sana sana. Support yenu kila kitu kwetu. Ciao.
Shemeji, na wewe waambie neno moja.
Anawapenda sana. Anawapenda sana
Nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Yeah,
Wa nani au maex zako ama
mashabiki wa mume wake.
mashabiki wote wa mume wangu.
mashabiki wa mume wako?
Yeah.
Hii ni kapo moja amazing sana. Unajua mimi sina mengi ya ziada sana, mimi KG Professional kwenye mic ya Gaskoseni nilikuwa na bodyguard wa Follow ambaye ni mmoja kati ya mabodyguard ambao ni wa kitofauti sana na wanafanya mambo yao kwa utaalamu wa hali ya juu, inamaanisha wanafanya mambo ambayo wanayajua, na ameamua kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi, kwenye ndoa anamaanisha, na anasema ndoa yake itakuwa ni ndoa moja amazing sana ambayo haijawahi kutokea hapa jijini, na atafanya mambo makubwa sana. Mr Pimbi atakuwepo kwenye tukio lake, na sio Mr Pimbi tu, watakuwepo watu wengi sana, habagui mtu yoyote yule ambaye anaweza kujisikia, anaweza akaja, sio mpaka uwe na kadi, lakini kadi zipo kwa watu maalum kama mimi hapa GKG Professional, nyuma ya kamera nikiwa Director Sera. Kama unataka kujua mambo mengi ambayo yanaendelea upande huu hapa, hakikisha umesubscribe upande wa VibrationsTV pamoja na upande wa Bana Ponga Family, ili uwe mmoja kati ya watu ambao wanapata taarifa kwa haraka zaidi. Na sina mengi ya ziada, ciao.
VibrationsTV, burudani masikioni pako.